Elimu ya duniani pekee ni ya muhimu, sisemi sio ya muhimu, lakini haitoshelezi kuweza kutupa na kutupa ile hekima. Na ndio maana tunaona Paulo anasema tunayanena haya si kwa hekima ya kibinadamu, si kwamba tumefundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali tumefundishwa na Roho. Haya maneno ambayo Yesu anasema hayatambulikani kwa kutumia akili kwa namna ya kibinadamu, tukiyafsiri mambo ya rohoni kwa Roho. Kwa lazima kweli wewe mtu wa rohoni pia, Roho Mtakatifu awepo ndani yako, ndio sasa uweze kuwa na uwezo wa kufasiri na kupata ile hekima ya kiroho. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, na yeye ndio anayefunua maana ya ndani ya kweli ya maandiko. Yeye anatupa macho ya rohoni na kutuonesha kuweza kufungua zile siri zilizofungwa ambazo haziwezi kuona kwa macho yako ya kawaida na akili ya kawaida ikaona. Huyo anatupa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Bwana Yesu aliposema huyo atawafundisha na kuwakumbusha. Kwa tuendelee mbele kidogo, tutaona, tusome Zaburi ya 119 mstari wa 18. Tusome hilo andiko. Zaburi ya 19 mstari wa 18. Zaburi ya 119 na mstari wa 18.
Zaburi ya 119 na mstari wa Mstari wa 18.
18.
Naye anasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Anasema unifungue macho yangu nitazame maajabu yaliyo katika sheria yako. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anaweza kuona siri iliyofichwa katika sheria ya Mungu bila kufunguliwa macho na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila Mkristo unapokwenda kusoma neno la Mungu, ni lazima tuchukue hatua ya kumwomba yeye Roho Mtakatifu kwa moyo wa unyenyekevu kabisa mbele zake, kwamba ukitambua wewe kwa akili zako hauwezi, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye anayejua moyo wa Mungu, na yeye ndiye ambaye anaweza kuyachunguza na akafungua mpaka akaenda hata yale mafumbo yaliyo katika moyo wa Mungu, na akaijua nia iliyofichwa katika moyo wa Mungu. Yeye huyu Roho Mtakatifu ndio mwenye uwezo huo. Tusoma Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 na wa 11, tunaona lakini Mungu anatuonyesha siri ya hiyo. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 na wa 11.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 na wa 11 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu.
Na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Mambo ya Mungu yako katika nini? Katika neno la Mungu. Hakuna anayejua vizuri neno la Mungu ni huyu Roho wa Mungu aloliandika neno hilo. Kwa sasa yeye ndio tunatakiwa kwenda kumuomba na kumwambia, umeona hujaelewa hata hapa, unamwambia Roho Mtakatifu, hivi Roho Mtakatifu, andiko hili ulikuwa unamaanisha nini? Naenda hivyo kwenda kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye ndiye anayefunua siri ya neno kwa moyo ulio wazi na unyenyekevu. Kwa tunapomwendea kwa moyo ulio wazi na unyenyekevu, yeye anatufungulia zile siri. Yeye ni mwalimu wa kiroho wa maandiko. Ndio maana Yesu anasema huyo atawafundisha, huyo atawakumbusha yote niliyowaamuru. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa mwalimu, Zile herufi za kibiblia zinabadilika kutoka kuwa herufi, kutoka kuwa maneno ya kawaida na kuwa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Zile herufi kwenye Biblia ambazo unaziona zimeundwa kwa herufi za kawaida za kibinadamu, lakini Roho Mtakatifu anapokuwa mwalimu, anapotufungua macho, zinabadilika sasa, haziwi tena herufi za kawaida, bali zinakuwa uzima ndani yetu. Sasa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Maana sasa unakuta unasoma Biblia ukigusa tu kidogo huwezi, lakini ukienda katika mambo ya kidunia, mitandao ya Facebook, utakuta unaweza kukesha hata usiku. Ni sijui wanaziita sijui nini hizo season tamthilia huko asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu bado hatuweza kuachia moyo kwa Mungu na kuona uzuri uliofichwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo hata yale maneno tunayosoma, unasoma unaona ujumbe fulani, unageuka sasa, unakuwa ni sauti ya Mungu inayozungumza na wewe kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno. Na Roho Mtakatifu ameachia sisi tuweze kumjua. Tutakapokumjua sasa, tuweze kufuata kile ambacho amekiachilia, tuweze kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio tu msaidizi wa kutufundisha, lakini yeye anatusaidia pia, anaachia nuru yake ili tuweze pia kutii kile ambacho anatufundisha. Anapokuwa mwalimu haishii tu kwenye kutufundisha, lakini yeye anaachia nuru yake ambayo inakuwa ni mwangaza, inatusababisha kuweza kutii. Na maana sasa katika ile Zaburi 119 tulisoma hapo mstari wa 18, anaomba, "Ee Mungu, unifungue macho yangu ili nikapate kuona sheria ile kilichofichwa katika sheria yako." Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Waefeso 1:17 na 18. Waefeso 1:17 na 18.
Waefeso 1 mstari wa 17 na 18 anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo.
Hapa Mtume Paulo anatuambia, Mtume Paulo anatuambia kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na awape roho ya hekima na ya ufunuo. Roho ya hekima na ya ufunuo inakuja tu pale ambapo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Katika kumjua yeye, na macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nuru. Ni kama vile mtu ambapo unaona, jichukulie huko kuna chumba kikubwa sana chenye giza tete, ambako huwezi kuona kitu chochote. Unahitaji mwanga ili uweze kuona kilichopo ndani ya kile chumba. Ndivyo sasa hata mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kujua siri iliyofichwa katika neno la Mungu. Hiki kitabu cha Biblia hiki bila Roho wa Mungu ni kama kitabu kilichofungwa. Bila Roho wa Mungu, bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ni kama kitabu kilichofungwa, huwezi kuelewa. Lakini tunapokuwa na Roho Mtakatifu, kitabu hiki kinageuka sasa na kuwa uzima na nuru inayoangaza maisha yetu. Roho Mtakatifu wa muhimu. Hii ni hazina inayotusaidia kuweza kumpendeza Mungu. Tusome ile Wakorintho wa pili 3:14 na 16. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 3:16, wa pili 3:14 na 16.
Wakorintho wa pili 3 mstari wa 14 na 16 inasema, ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati usomwapo Agano la Kale hutajwa Utaji huo wakaa, yaani haukufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji hauikalia mioyo yao, lakini wakati wote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati inaandikwa hii walikuwa wanatumia Torati, wanasema agano jipya, agano la kale. Kwa hiyo mtu yoyote yule ndio neno mpaka leo pazia hilo liko juu ya mioyo. Kwa hiyo mtu unaposoma kama una Roho Mtakatifu ni kwamba tayari kuna pazia ambalo liko giza, huwezi kuelewa. Na maana sasa sisi tunapotaka kumwendea, tunaposoma neno lazima tumwendee kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu na kumsihi, Hey Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuweza kuelewa haya maandiko. Yeye tunapomwendea kwa unyenyekevu na kumwomba, yeye atatusaidia kutufunulia siri na kweli zote, ili tusiweze kwenda na kuelewa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufahamu wa kweli wa maandiko hauko katika akili za kibinadamu hizi tunazotumia, lakini huko katika ufunuo unaoachiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, na unakuta andiko hilo hilo moja, yule Roho mwenye Roho Mtakatifu akiachia ile neema, utaona sasa si iliyofichwa katika ile andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Anapoliachia ile neno katika ufunuo, maisha yetu hayawezi kuwa vile jinsi yalivyo. Maisha yetu yatabadilika tu, hayawezi kuwa vile jinsi yalivyo. Maana sasa Bwana Yesu anasema maneno haya ninawaambia ni roho na tena ni uzima. Haya maneno ninawaambia ni roho na tena ni uzima. Kwa hiyo tunapokuwa katika hali ya kawaida tu kwa akili zetu, yale maneno hayawezi kuwa roho wala hayawezi kuwa uzima, kwa sababu roho mwenye kutisha ile neno hayupo. Kwa mwenye kugeuza ile neno litoka katika maneno ya kawaida na kuwa uzima ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana Roho Mtakatifu ni muhimu sana, huyo tunapaswa kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Yohana 6:63 utaona kwamba maneno nawaambia haya ni roho tena ni uzima. Tena sasa muda wetu tumesoma, tumalizie kipengele cha mwisho kidogo hiki kabla ya kuhitimisha. Ukumbusha kile kipengele kingine cha kutukumbusha, hutukumbusha mafundisho ya Kristo, hutukumbusha mafundisho ya Kristo, hutukumbusha mafundisho ya Kristo, hutukumbusha mafundisho ya Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayofanya neno liwe hai katika kumbukumbu ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ndio anayefanya neno hili liendelee kuwa hai katika kumbukumbu za moyo wa mwanadamu. Hizi kumbukumbu hazitokani na ile kumbukumbu ya kihistoria, kama tunasoma maneno mengine, tunasoma gazeti au tunasoma vitabu mbalimbali, tuko darasani, kuna namna fulani ya kumbukumbu huwa inakaa. Unakuta sasa huu Roho Mtakatifu anachokifanya ni tofauti na ile kumbukumbu hapo inajengeka, inatokana na wewe kupitia vitu ambavyo ni vya akili ya kibinadamu. Roho Mtakatifu yeye anakukumbusha, ukumbusho wake ni tofauti. Yeye anatukumbusha, anapoendelea kutukumbusha yale maneno yake anayageuza sasa yanakuwa nguvu, yanakuwa uzima, yanatuleta katika hali yetu hii ya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu yeye anatufundisha na kutuongoza na kutupa tuweze kufahamu ile kweli ambayo iko katika Kristo. Tusome hile katika 16 mstari wa 13. Yohana 16 na mstari wa 13.
Yohana 16 mstari wa 13 nasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Kwa yeye atatufanya tuweze kuishi si kwa sababu ya jitihada tunazozifanya za kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atatufanya tuweze kuishi kwa kutegemea neno lake, lakini si kwa jitihada za kuweza kukumbuka, bali yeye atatukumbusha mwenyewe. Ataachilia neno ambalo amelihifadhi pale tunapokuwa tunasoma maandiko matakatifu au tunasikiliza maandiko matakatifu kwa imani na katika roho kweli. Pale Roho Mtakatifu anayachukua yale maneno, maandiko, maneno yake, anayahifadhi ndani kabisa ya moyo wa mwanadamu, yahitajika katika wakati ulio sahihi kwa ajili ya kuachia mwangaza kulingana na hali anayopitia mtu huyo. Kwa Roho Mtakatifu yeye anaachilia neema kwa wakati ambao unahitajika. Kwa hiyo si kwa sababu tunakumbuka, tunaishi kwa kukumbuka sisi wenyewe, bali ni Roho mwenyewe ndiye anayetukumbusha. Ukisoma Isaya 30 na mstari wa 21. Isaya 30 na mstari wa 21. Isaya 30 na mstari wa 21.
Isaya 30
Na ule mstari wa 21.
mstari wa 21. Na anasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Kwa sasa ndivyo Roho Mtakatifu anavyotusaidia wakati wa majaribu, wakati wa maamuzi magumu, wakati wa maombi. Roho Mtakatifu anasimama kama nguzo, kama nuru, kama dira. Kama sasa neno hili la Isaya linatuambia katika Isaya 30 na mstari wa 21 kwamba na itakuwa na masikio yako yatasikia neno nyuma yako, njia hii ndio hii, usigeuke kushoto wala upande wako kulia, upande wako kushoto. Wewe ifuate sauti ile ya Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani. Yeye ndio atakuwa anatukumbusha, mwanangu, katika hilo pita hapa unakosea, pita kushoto. Isikie sauti hiyo tu, yeye atatukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akili zetu pekee haziwezi kukumbuka neno, lakini Roho Mtakatifu huyafanya tuliyosoma, tuliyoyasikia na yale ambayo tumeendelea kujifunza, anayageuza yale maneno na kuwa mwangaza kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa katika ile Yohana ambayo tayari tushaisoma hapa 14:26 anasema, lakini msaidizi huyo Roho Mtakatifu atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ni hazina ya kumbukumbu ya kiroho ya kila muumini. Kwa tunaposoma neno, tunapolisikia kwa imani, yeye anatukumbusha mwenyewe, analichukua katika kumbukumbu na kutupatia. Ni kama vile unavyoona kompyuta. Nakumbuka kipindi ambacho kulikuwa hakuna kompyuta, watu walikuwa wanajaribu kufanya kwa kibinadamu, lakini baada ya kompyuta kuja katika hii dunia tatu ya Tanzania na nchi za Kiafrika, kuna sasa zilianza kusaidia. Unakuta kompyuta hii kuna mafaili mengi yanatunzwa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mafaili hayawezi kufunguka mpaka labda umeachilia programu maalum ya kufungua yale mafaili. Faili la muziki haiwezi kufunguliwa na faili la program la kufungua data sheet. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila programu inakuwepo. Sasa ndivyo Roho Mtakatifu, yeye ni kama program ambayo iko ndani. Yeye anaachilia neno lililo sahihi kabisa kwa wakati wake linaofaa.
Yesu asifiwe. Kwa sio ile neno ambalo linakuja kwa sababu ya kumbukumbu. Kwa hiyo mtu hawezi kukumbuka mpaka awe na Roho Mtakatifu. Ni kama kompyuta hii, kuna mafaili yako ndani, haiwezi kufunguka ile faili mpaka kwa kuna program maalum ya kusupport kufungua ile faili. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi, bila Roho Mtakatifu bado hatuwezi kukumbushwa na lile neno ambalo litaachiliwa bila Roho Mtakatifu. Haliwezi kuwa faraja, haliwezi kuwa nguvu, wala haliwezi kuwa mwangaza, lakini kwa yeye inakuwa ni mwangaza. Na ndio maana sasa Daudi hapa anasema katika Zaburi ya 119 na mstari wa 11 anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu na nisije nikakutenda dhambi. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Sasa kwa wakati gani Daudi sasa anakuwa hawezi kutenda dhambi? Nini mahusiano kati ya neno la Mungu, kati ya kumbukumbu ya neno la Mungu iliyoachiliwa na Roho Mtakatifu na uhusiano wa kutenda dhambi? Ni kama tulivyosoma ile andiko la Isaya 30 mstari wa 21 kwamba utasikia masikio yako yatasikia sauti ikisema nyuma yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaachilia. Wakati tunapoendelea kusoma, tunaendelea kujifunza, tunaendelea kusikia, Roho Mtakatifu anahifadhi yale maneno. Kwa hiyo tunapopita katika majaribu ya kutaka kutenda dhambi, yeye anaachilia neno, anakukumbusha imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika majaribu ataachilia neno, kama ambavyo Yesu alipojaribiwa katika ile Mathayo 4 mstari wa 4. Shetani alikuja kumjaribu naye akasema imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umesonga sana, umesonga sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kila kitu. Yeye hutukumbusha wakati wa majaribu, yeye hukumbusha pia wakati wa maombi, na yeye hutukumbusha wakati wa huduma, akitoa maelekezo sahihi, hatutajua nini cha kusema. Unaposimama tu kwa ajili ya kuhubiri, yeye anaachia neno la ufunuo. Unapokuwa umeshutumiwa kwa mambo ya uongo, mambo ya nini, bado Roho Mtakatifu atakupa cha kusema wakati huo. Ndio maana anasema msisemezane jinsi gani ya kusema. Basi tumalizie na ile andiko ambalo linasema Luka 12 na ule mstari wa 12, alafu baadaye tutaendelea tena. Luka 12 na ule mstari wa 12.
Luka 12 mstari wa 12 nasema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha sasa saa ile ile iwapasavyo kuyasema.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye atatufundisha saa ile ile yale ambayo sisi tumetaka kuyasema. Hatutajiuliza uliza niseme nini, kwa sababu tayari yale mambo Roho Mtakatifu ameshahifadhi ndani, yapo katika hazina ambayo Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kwa hapo tuishie hapo, tutaendelea tena baadaye. Roho Mtakatifu, asante kwa neema ya ajabu. Ninakushukuru kwa ajili ya somo hili. Ninakuomba katika yote ambayo tumejifunza, ukatupe mwangaza yakawe nuru katika mabadiliko. Tumejifunza juu ya habari ya tabia, mageuzi ya tabia na kuzaliwa upya. Naomba neno hili sasa liendelee kutuongoza, liendelee kutusafisha, liendelee kutukamilisha. Na wewe mwenyewe Roho Mtakatifu, basi nakuomba sisi watoto wako utufanye kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, na utufanye kuwa kiumbe kipya katika uzima ndani ya Kristo. Asante kwa uaminifu wako, na tunakurudishia wewe utukufu. Sifa zote na utukufu ni za kwako Bwana Yesu. Hatuchukui hata sehemu yoyote ya utukufu, utukufu ni wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.